Harmonize aliweka bango barabarani Kinondoni kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, analalamika mapenzi mapenzi.
Kipato kinamchanganya na sawa alipotoka, na mbaya zaidi ukifa uende tena kijiko, unaenda na nguo nyeupe tu.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Tumeona vijana wengi sasa hivi vijana wanaweka mabango barabarani. Harmonize aliweka bango barabarani Kinondoni kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, analalamika mapenzi mapenzi, Kajala Kajala. Mzee wangu, unaonaje vitendo hivi ambavyo vimekuwa vikiendelea kwa mwanamuziki Harmonize kuendelea kulialia mambo ya mapenzi kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani? Mzee wangu, hebu ongea busara yako mzee wangu.
Kwanza mimi naona kikubwa kwanza tumeongelea swala kama hili kwa haina haja, ila tu nitaongelea kwa sababu itakuwa sio nzuri.
Kwa busara zako tu, kwa hekima yako mzee wangu, mzee Abduli.
Na alivyofanya sio. Unajua mara nyingi mtu unapotafuta kwanza kuna vitu vitatu unavitaja. Cha kwanza utamtaja Mungu, au unaweza kumtaja baba na mama, afu cha tatu ukamtaja Mungu. Vyote kwa sababu unakuwa hujafanikiwa. Ngoja nitoe mfano mdogo. Mtu ukiumwa kila time mahali mbaya zaidi, utamtaja sana Mungu na unaweza kusema nikipona nitaingia kwenye ibada. Lakini ukishapona vitu vyote unavisahau, unarudi tena katika ushetani na ibilisi. Mimi naamini Harmonize alivyokuwa anakuwa anavyo supply katika wakati ule, kabla anapoenda katika mambo ya BBC yale ya kucheza muziki, kutafuta waimbaji, kutafuta mwimbaji bora. Mara nyingi alivyokuwa anatafuta alikuwa anamtaja sana Mungu. Alikuwa anaomba sana Mungu. Na imani alikuwa apate wanawake wazuri kwa sababu hali yake ilikuwa sio nzuri. Lakini Mwenyezi Mungu akamsikia, akampa. Na sasa anashindwa muda kama huu wa kumkumbuka Mwenyezi Mungu ambaye alompa kwa akimhitaji muda ule kwenye matatizo yake na shida zake aliyofanikiwa, na muda huu Mwenyezi Mungu kaleta kitu chake ambacho cha umuhimu kidogo tu cha mwezi cha kumshukuru Mwenyezi Mungu, kufanya mambo ya ibada. Mimi na imani hata vitu vingine kama angekuwa na swali basi kuomba kisirisiri vile vitu vimrudie yule mtu ambaye anamhitaji Mwenyezi Mungu amrudishie, angepata kuliko kuweka mabango ambayo hayana maana. Bora angeandika tu yale mabango, tufunge Ramadhani kwa usalama, karibu Ramadhani. Watu wangemuelewa, lakini anafanya vitu ambavyo yeye kabla hajazaliwa vile vitu vipo kavikuta ataviacha. Mimi nadhani kipato kinamchanganya. Kipato kinamchanganya na sawa alipotoka. Na mara nyingi ndio inavyokuwa hivyo. Ukishakuwa unaomba Mwenyezi Mungu sana, ukisha Mwenyezi Mungu akishakujalia alafu ukipata, mara nyingi unakuwa unasawa. Hata mtu ukienda kuomba kazi, ukishapata mshahara kadhaa, matatizo unatatua, hata bosi wako unaweza ukamdharau. Utasahau ulivyoenda, uliweka mikono nyuma, ukamletea kiburi, jeuri, ukajiona kwa sababu vitu vingine ushaanza kutatua, ukasahau ulipotoka. Mimi na imani tu amekosea, itabidi ajirekebishe. Kwanza vitu kama hivyo achane navyo kwa muda kikubwa, kwamba muombe Mwenyezi Mungu ambaye kikubwa zaidi. Yeye ana uwezo mkubwa wa pesa, lakini ashindani na Allah kwenye roho. Roho akishaitoa hasara kubwa kwake, yamebaki kunuka tu. Makuu matatu yamkuta, azikwe hapo hapo kwa siku hiyo, awekwe katika umauti, katika kitu ambacho cha barafu, akitoka anazidi kunuka, katika kuhifadhia asinuke. Na kikubwa na cha kusema tu la ilaha illa Muhammadur Rasulullah, kwenda kuzikwa. Au kama atakuwa Christian, umekuja vumbi, umerudi vumbi. Yaani atakuwa amekosea, amefeli, amefeli. Mimi nasema tu ikiwa kama mwanangu, kama hivi ulivyoniambia, kama iko katika uwezo huu au lengo hilo kwa wakati huu, aachane kwanza na swala hilo, amuombe Mwenyezi Mungu, afanye ibada kubwa kwenye dini zake mbili, kwa sababu Kristo amefanya juzi sikukuu na imani amefunga. Kwa hiyo kama alikuwa katika upande ule, ilibidi afanye kwanza ibada kubwa kwa muomba Mwenyezi Mungu amrudishie vyake vyote vilivyotoka kwenye mkono wake katika moyo wake, na kuliko kuweka mabango ambayo hayamthamini Mwenyezi Mungu wake ambaye alikuwa na matatizo nyuma alikuwa akimuomba sana. Yaani atakuwa amefeli sana kusema kweli. Mimi namuonya kwamba unamsi kama atakuwa yuko katika lengo hilo kama ulivyoniambia, aachane na mambo hayo kwa muda huu, amuombe Mwenyezi Mungu, afanye ibada, ana uwezo atoe kwa watu wenye maskini ambao hawana uwezo, afuturu nao, atoe sadaka sadaka kwa watoto yatima, ajiangalie naye mwenyewe ataenda wapi, kwa sababu vyote ataviacha. Kikubwa tumpe naye mwenyewe. Amekuja huyu mgeni Ramadhani, basi tumkabili kwa heshima zote, adabu zote. Na mtu anayekuja kwa mwezi mara moja hawezi kukukera. Kuna wengine hawajauona, nazungumza tena mwezi kama huu. Sasa kama anakuwa anauvunjia heshima na kwa adabu kidogo, na kwa kama hajafundwa au hajafunzwa, au inawezekana labda amekatwa hospitali. Najua kuna vitu vingine unakatwa tu hospitali, adabu yako nayo inakuwa ndogo, lakini kama unakatwa porini unapata mafundisho. Umechezwa mtoto wa kucheza sio mtoto wa kike, mtoto wa kiume unacheza unapata mafundisho. Basi mimi na imani na kama wamepitia na vioni, Kama anapita na vioni dhuoni, au kama amepita makanisani ameenda katika mambo ya kubatizwa na kusomeshwa mambo. Hata chuoni napo kanisani kuna watu wanafundishwa vitu vya Mungu. Mimi na imani atakuwa anamjua Mungu ni nani, na vitu kama hivyo kwa mapenzi ndani ya mwezi huu Ramadhani achane navyo kwanza. Achane navyo, amuombe Mwenyezi Mungu amjalie lililomtoka kwake limrudie kwa usalama. Akae afuturu na watu wa maskini, awape wa maskini, aache dharau. Vile vitu vya Mwenyezi Mungu kakupa, basi muda wote anaweza kukutoa tu ukawa huna, ukarudi kama mwanzo. Kikubwa ni hicho tu, ajaribu kumjua Mwenyezi Mungu yupo. Yeah.
Sasa alizungumza kwamba ameshindwa kufunga kwa sababu ya kuhitaji mapenzi ya mwanamama Kajala. Na hata kufunga alisema hajafunga, ameshindwa kwa sababu anampenda kweli kweli mwanamama Kajala.
La ilaha illa
Ikafika muda Harmonize akanunua ndinga renji, akaweka mitandaoni kwamba jamani, Kajala ni mwanamama ambaye ananichanganya kweli kweli. Kwa hiyo akasema kwamba ameshindwa kabisa kufunga Harmonize.
La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kiburi cha pesa, ila Mwenyezi Mungu atamuotesha ndoto njema za kiburi atakiacha. Mimi na imani kama ameshindwa kweli kama unavyozungumza kumfungia Mwenyezi Mungu wake ambaye alimpa kipato yeye aliyokuwa anamuomba kutwa kucha, na kumthamini mwanamke ambaye atatolewa roho akifa muda wote ananuka kama ananuka yeye au kama ananuka mimi, kwa yeye mwenyewe ambaye alimpa Mwenyezi Mungu atakuwa ameferi sana. Tena ameferi tena, akifanya mchezo hawezi kujua, anaweza akafilisika muda wote wakati wa aina yote, mwenyewe akichukia na akapenda swala kama lile. Mimi naomba kwamba kama kuna uwezekano kitu kama hicho akiache mara moja, arudi kwa Mungu wake aombe. Wanawake wako wengi wenye tabia njema, wanawake wako wengi waliofundishwa, wanawake wako wengi ndio kwanza wanazidi kuzaliwa. Mwenyezi Mungu azaliwi, Mwenyezi Mungu hutamuona mpaka siku ya mwisho. Mwenyezi Mungu akupi mara mbili, Mwenyezi Mungu azarauliwi. Ajifundishe kuanzia alikuwa nazo afu akakosa. Asifanye kitu kama hicho. Mimi namuomba tu arudi kwa Mungu wake, atubu tena, asirudie tena swala kama hilo kwa wakati kama huu mgumu wa mwezi mmoja tu wa kuzungumza vitu kama hivyo vya kebei, kama anamkebei Mwenyezi Mungu. Yaani nasema kama kamsahau Mwenyezi Mungu alipotoka na alipokuwa na shida aliomba nani mpaka ampe. Kwa hiyo kashapewa na huyo mtu akumpa, sasa hivi anamletea kebei. Ajui Mwenyezi Mungu anaweza akamfanyia kitu gani cha ghafla akabaki na mshangao na mshtuko, na akishakufa anarudi tena katika hukumu ya huyo mtu ambaye alikuwa anamdharau. Mimi nasema kwamba achane na hivyo vitu, arudi kwa Mungu wake, ajiangalie kwa wakati huu kwanza mwezi wa Ramadhani, masuala ya mapenzi baadaye. Wanawake ndio kwanza wanazaliwa. Mwenyezi Mungu atamtilia wepesi, atamtoa ibilisi wa mapenzi.
Kuna haja ya kusema uongo mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Kitu ambacho kibaya sana, ndio maana haitakiwi uongo, kusengenya, kumsema mwenzio, kutukana. Yaani mdomo wako unatakiwa uwe na kauli njema sana, na mdomo wako unatakiwa ufunge, mdomo wako uwe tekea sana kwa kitu kibaya, zaidi ya kusema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kama kuna uwezekano umesoma, basi chukua kitabu chako soma. Kama kuna uwezekano basi kuna maneno mengi tu ya kusema kwa Mwenyezi Mungu, astaghfirullah, ya hakika Allah habiba, mambo mengi tu ya kuzungumza kuliko kutamka vitu ambavyo sivyo. Unaambiwa chunga mdomo wako, chunga macho yako kuangalia mbali, usiangalie vitu ambavyo havifai vya kukufanyisha wewe ikakata somo yako. Mimi na imani tuwe pesi kumshukuru Mwenyezi Mungu, tuone vitu vya kawaida visio vigumu vyetu sana kwa sisi Waislamu kwa mwezi mmoja, kwa sababu vitu tunavyo mwingi sana, muda mwingi kwa mwaka mzima. Kwa hiyo kwa mwezi afu kutoa kufuru kwa Mwenyezi Mungu hatumuoni, afu hatujui mbele huko. Mimi na imani tunaloambiwa basi ujue lipo, jue kwamba Mungu yupo na tutapata mateso baadaye siku ya kwenda huko.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo tumtii Mwenyezi Mungu, tuwe pamoja na Mwenyezi Mungu, tuvumilie mwezi mmoja na mwezi ushaisha mpaka sasa hivi. Na imani mwezi ukisha hata wasiofunga wanashangaa, maana imeshamaliza, bado yuko kwenye anasa yake, hajapata faida yoyote ambapo alipokosa kufunga au kuacha vile vitu ambavyo kusubiri mwezi ambao kwenda sambamba na nzia angalau afungi, ambake na mshangaa watu wamemaliza na watu wanaanza tena upya. Kikubwa tumuombe Mwenyezi Mungu, na kwanza wakati unapopumzika kwa mwezi mzima, afya yako inaimarika, unakuwa okay. Mwenyezi Mungu anakupa vitu vingi vya afya katika mwili wako. Sasa tukikosa kumshukuru Mwenyezi Mungu kutupa mtani huo wa mwezi, unafanya mambo ya ajabu. Mimi nadhani Mwenyezi Mungu hatakusamehe, hatakusamehe kabisa.
Sawa sawa.
Mimi nadhani kama kweli ungezungumza mambo na kweli anafanya, mimi naomba tu Mwenyezi Mungu amtoe pesi na ibilisi wa shetani amtoe katika ibilisi wa shetani ya kipingamizi cha mapenzi, arudi kwanza kwa Mungu wake kwa wakati huu. Kisha isha atafanya mambo yake.
Sawa sawa.
Amshukuru alompa pumzi za bure. Hebu fikiria, kana uwezo wa pesa, kashai kuambiwa tu alipie vati ile wake, kashai kuambiwa alipie kitu chochote pumzi zake. Zaidi ya hicho ni ibada tu, kumwomba Mwenyezi Mungu alichokupa pumzi zake, na muda wote anaweza akazichukua wakati wote, ukaacha mali zako zote, na mbaya zaidi ukifa Uende tena kijiko, unaenda na nguo nyeupe tu ambazo unaenda kama ulivyozaliwa, unastiriwa tu. Na hicho sasa kwa Mwenyezi Mungu kudra zake, hata ukiwa una utajiri gani kwa Muislamu unavaa nguo nyeupe. Bora kidogo wenzetu wa Kristo unaweza kuambiwa kavaa kawekewa sanduku lenye uwezo, kavalishwa suti yenye uwezo, lakini ukifa ndo unakufa, unatoka mifupa kama vile hata ukivaa vipi vyote unaviacha.
Sawa sawa.
Kikubwa kumwogopa sana Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu hana kipingamizi na mtu yote duniani. Mungu acha aitwe Mungu.
Sawa.
Swala hamna kingine zaidi ya kusema Mwenyezi Mungu atuepushe katika Ramadhani, atuepushe na fitna, tuswali, aliofunga ajaribu kuswali, atutoe katika hanasa, atutoe katika ibilisi, tumalize kwa mwezi huu kwa usalama, atupe afya njema katika mwezi huu mtukufu. Basi aliyokuwa mshirikina, aliyokuwa mwenye kitu kibaya katika nafsi, katika wakati huu aache, tupendane, tuwe pamoja. Mwenye uwezo wape watu wa chini, watu wa chini maskini, na aliyokuwa karibu na jirani yake, basi kama jirani yake hana uwezo ampe ili wapate kufuturu, wafutari pamoja, kuanzia Ramadhani mpaka kwenye sikukuu. Hamna kikubwa zaidi kama kutakuwa unacho msikitini, toa zaka, toa ibada, ibada kutoa napo ibada vile vile kubwa. Basi Mwenyezi Mungu atoe pesa, tuwe pamoja. Kikubwa hamna, sema tu alhamdulillah rabbil alamin. Mwenyezi Mungu atujalie tumalize Ramadhani pamoja, tucheze sikukuu pamoja, atupe afya njema, tuone mwezi wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu tunakuomba tufikishe sikukuu tuwe pamoja.
Shukrani sana Mzee Abdul.
Amin ya rabbil alamin. Asante sana.
Harmonize aliweka bango barabarani Kinondoni kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, analalamika mapenzi mapenzi.
Kipato kinamchanganya na sawa alipotoka, na mbaya zaidi ukifa uende tena kijiko, unaenda na nguo nyeupe tu.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.